Ukipeleka chai saa 10 amekuja kutoka kazini, unarudi kinyume nyume, mtoto wa kike. Yaani unamconfuse. Tunakwambia mume arogwi, eh? Wakati unaleta chai kinyume nyume, unamwona anaangalia kama title deed ya babake anayo yeye. Mume harogwi mwanangu. Mume anarogwa na vijimambo. Wapi nduru ya bibi harusi? Amependeza kabisa, ajimwage mwage. Tembea mwenyewe kimaringo maringo, mconfuse yule kijana wa kule Kitale. Shamba la mahindi la babu yake lililobaki akuandikie wewe. Tembea mama, siku yako leo. Tembea taratibu kijimwaga mwaga. Hauolewi tena. Nataka niongee na wewe Ana. Tunasema mume anataka malezi, sio mambo ya kihuni. Unamwona yule kijana wa Kitale? Tunataka uende umtunze. Mume hali Facebook mama, eh? Mume hali Instagram. Mume hali Snapchat. Mume analishwa madikodiko. Kitale hoye! Umpende mumeo, umtunze mumeo, umlishe mumeo, apendeze. Sawa sawa. Mume anataka kubembelezwa, usidanganywe na mtu. Wala mtu asikufundishe jinsi ya kumlea Jimmy. Jimmy ni wako peke yako. Pale ukiapa leo ulikuwa peke yako. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani ukimtunza, mtunze peke yako. Wanawake hoya. Wanawake hoya. Umenielewa? Mume akitoka kazini, mpige mabusu. Mwa, mwa. Mwambie watermelon wangu karibu nyumbani. Wanawake hoya. Mwambie karibu nyumbani mume wangu. Usimwite Jimmy. Jimmy mwachie mamake na babake kule Kitale. Wewe unamwita baby, sweetheart, my darling, my watermelon. Unamalizia na maitamu. Wanawake hoya. Yaani unamwita mume wako majina mazuri mazuri. Sawa sawa. Ukipeleka chai saa 10 amekuja kutoka kazini, unarudi kinyume nyume, mtoto wa kike. Yaani unamconfuse. Tunakwambia mume arogwi, eh? Wakati unaleta chai kinyume nyume, unamwona anaangalia kama title deed ya babake anayo yeye. Mume harogwi mwanangu. Mume anarogwa na vijimambo. Mpikie vizuri. Akienda kazini hakikisha yuko smart. Sawa? Ukimpigia simu usianze kumwambia maneno mengi mengi. Mwambie baby, are you okay? Ushakula lunch baby wangu? Yaani maneno mazuri mazuri. Usidanganywe na mtu. Sawa sawa? Tuko pamoja mpaka hapo. Mpende mumeo, mheshimu mumeo na kuwa mke mtiifu. Kwa sababu Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Sawa sawa? Yeye ameambiwa akupende, lakini yako ni kutii. Wanawake hoya! Simu ya mume wako ione kama kituo cha polisi. Hebu iweke pale Jimmy. Weka simu yako pale. Simu ya Jimmy ana ione kama kituo cha polisi. Mwanamke kujiamini tunasema. Wacha wapige wamalize bundles. Enua pete hivi tukuone wewe ndio Mrs. Wanawake hoya! Kwa hivyo wakipiga simu wanapoteza bundles zao. Mke ni wewe, wacha simu ilie pale. Sawa sawa. Mwanamke kujiamini, ameacha wengi akakuoa wewe. Kwa hivyo wewe ukifika ndani ya nyumba, kaa makini na ujiamini. Kazi yako ni kumtunza na kumdekeza mtoto wa Kitale. Sawa sawa. Nataka niongee na bwana harusi. Tembea kijana mtanashati. Kijana amekula mahindi mpaka kifua kikapanuka. Usiende mbali, anasimama hapo hapo kingoja vitu vyako. Bwana harusi hoye! Kijana mtanashati, kijana six pack, kijana na kifua cha Hulk Hogan. Wakitale hoye! Hebu tembea kijana mtanashati. Wapi nduru ya bwana harusi? Smile yake ni ya come baby come. Ana ulishindwa kuvumilia kwa hiyo smile. Sasa basi Jimmy, mpende mkeo.
Biblia inakuamuru kwamba umpende mkeo, mpende mkeo, kisha mwachie atumie hela imzoee. Yaani wewe unafanya kazi si wako wapi wale wafanyakazi wenzako? Si ECS. Wewe unafanya kazi ECS, lakini payslip unamwachia Ana. Hebu tembea mtoto akuangalie jinsi ulivyotengezwa kucha, nyele, eh? Muoneshe eyeshadow na vijimacho hivyo. Kwa hivyo tunataka umaintain. Mpende mkeo, manake huu ni ubavu wako. Ametoka kwenye mbavu, mbavu ziko chini ya moyo, si ni kweli? Love her and protect her. Na zaidi ya yote mwachie atumie hela imzoee. Sawa sawa. Hebu angalia mfuko hapo kama kuna vitu baby. Cheki mfuko wa baby.